Malizia. Yeah, mimi kama mimi nishogopwa na majini kabla 50 Cent nishajiita 80. Wenye uwezo ni vikezo, njoni mkamatie chini.
Okay.
Vipi game linishindwe na wakati ndani ya bongo ninaishi korasini. Nishachili mpaka sheli nikavuta Wistone, nyimbo zenu kama zote naziona ringtone.
Ah, ule.
Ahey, the Babylon Majanaba 01. Jero chigwirana na Msakahiti kwa Kiswahili. Leo tumekutana na Msakahiti, msanii wa hip hop. Anaimba hip hop ya Kizigua na Kiswahili pia na Kiingereza. Lakini tukiachana na mambo ya hip hop ni mchakarikaji kama wachakarikaji wengine kutafuta riziki. Hili jina la Msakahiti, Msakahiti, wewe umelipata kwa namna ipi kwenye mziki ama kabla ya mziki watu walikuwa wanakuita Msakahiti?
Yeah. Yeah, unajua ili jina la Msakahiti, kwanza mimi nilikuwa naitwa Msakanyoka mwanzoni kabisa, yani wengi walikuwa wanapenda kuniita Msakanyoka, lakini kuna siku moja nilienda katika media moja hapo Kenya hapo, nilivyoenda pale wakasema, mbona unajiita Msakanyoka?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa nini unajiita Msakanyoka?
Sawa sawa.
Nikamwambia bana, mimi ndio jina ambao watu wanapenda kuniitia. Pale wakasema bana, sikiliza, hebu jaribu kuchange ile jina la mwisho, unaweza ukajiita kivyovyote, hilo lo Msaka libaki, lakini tafuta jina lingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nikaja nikaangalia wasanii wengi wanatafuta hiti kila kukicha.
Sawa sawa.
Kila kukicha mtu akiimba mziki leo mzuri, kesho atafuta mziki mwingine mzuri ambao utaenda na mbele.
Mzuri. Sawa sawa.
Ndio nikaja nikapata jibu kwamba bora niite Msakahiti.
Ina maana jina la Msakahiti umelipata yani kwa ushauri wa mtu, lakini umelitafuta wewe mwenyewe.
Ya, na ushauri wa mapresenter.
Okay, sasa we mziki, safari ya mziki wako ina umbali gani? Umeanza mwaka gani mziki wako, na hapo katikati hapo palikuwa kuna changamoto gani? Kwa sababu hakuna safari isiyokuwa na changamoto. Sasa we hapo kati kuna changamoto gani imetokea na mziki? Wewe kama wewe umeanza miaka ipi labda?
Yeah, mimi mziki changamoto kwanza ni lazima.
Sawa sawa.
Kila step mwanadamu lazima apatane na changamoto.
Sawa sawa.
Kwanza mziki mimi nimeanza, tuseme nimeanza muda kidogo.
Sawa.
Tuseme kwenye 2005, 2005 nimeanza mziki.
Sawa sawa.
Ya hapa na pale, na bado nazidi kusukuma gurudumu la mziki yani.
2005 ndo umeanza mziki, safari ya mziki wako.
Ya safari ya mziki wangu.
Na katikati hapa changamoto, tunajua changamoto zipo. We changamoto gani ambayo ukikaa unasema hii changamoto sitaki ijirudie tena, ambayo ilinipata hii sitaki nirudie tena, ni changamoto gani?
Ya changamoto, unajua mwanadamu ana changamoto nyingi, lakini kama ulivyosema kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo huwezi kuzisahau.
Sawa sawa.
Umeona, mimi changamoto ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu ambayo imenifanya mpaka mimi niongeze bidii kwa namna hii na namna nyingine.
Sawa sawa.
Naweza nikasema kuna siku moja mimi nilienda kupiga show sehemu.
Sawa sawa.
Kupiga show sehemu, ile sehemu ilikuwa ni kama ni huko huko Kenya. Ghafla nikasikia bana huyo, nikasikia kabisa wananongonezana pale. Bana huyo ni Mtanzania. Yaani mimi wenzangu wamepiga show, lakini mwisho wa siku mimi nimepanda pale juu ya jukwaa, najua kabisa kule nishekwa kwenye listi. Lakini mwisho wa siku walioonekana pale mimi yani wamenizima.
Yaani kwenye listi hayupo.
Sipo kwenye listi. Yaani kitu ambacho siwezi kusahau kwenye maisha yangu. Kitambo, yaani ni kitu ambacho mpaka leo sikisahau.
Yaani wewe sasa, yani ulishapanda kwenye jukwaa ama kwenye listi ile bana, wasanii wameitwa kwenye listi huko.
Nimepanda kabisa. Kwenye listi pale nipo. Fresh tu.
Ulipopanda
Alafu ndo nimepanda pale juu, najua kabisa ndo time yangu.
nataka ni perform.
Lakini kufika pale kila DJ vipi, naona napiga ma freestyle na flow pale kuarusha watu ile freestyle.
Unaambia washa goma.
Sasa kila nikimwambia abonyeze kule nini, naona kimya. Nikasema sasa mwishowe ndo kapiga hesabu, nikasikia ananongonezana, sema wewe Mtanzania.
Sasa pale kwenye kushuka wewe ulijisikiaje yani? Kwa sababu kile ukimwambia wewe DJ vipi huko unaona mambo yamejama.
Nilijisikia ama kweli nilijisikia vibaya sana, ndio maana nakwambia changamoto ziko nyingi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu.
Msakahiti, wasanii wana mawazo mengi sana na huwa wanasikiliza ushauri mwingi sana.
Yeah. Yeah.
Wewe kuna mtu yoyote ambaye anaweza kukutoa kwenye hip hop?
Kwa saidi gani? Unajua hizi harakati zetu za muziki kuna upande wa kwenu, alafu kuna katika jamii yote, alafu unajua kwa sababu kila mmoja ana uwezo wake. Yeah, sasa sijajua labda katika
Sasa hapa katokea mtu yani kama shabiki yako tuseme, akasema bana Msakahiti, mimi nakuelewa sana lakini jaribu kutoka kwenye hip hop njoo kwenye R&B. Wewe utakubaliana naye ama utasema bora nipoteze shabiki tu lakini hip hop siachi?
Hiyo itakuwa ni ngumu sana. Yaani itakuwa ni ngumu kwa sababu yani hip hop ni muziki ambao naupenda sana. Yaani upo moyoni alafu upo kichwani vile vile.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo kila nikikaa mimi natembea na hip hop, damu yangu ukinikata ni hip hop.
Okay.
Yeah.
Sisi tumeona goma lako jipya kwenye YouTube juzi pale, tumeona yale ni maisha yako halisi ya kulala nje ama ni acting tu zile za kusema bana, kwa sababu maisha kama hayo tunajua yapo
Yeah.
Yapo.
mitaani, watu wanaishi hivyo. Sasa we yale tuseme ni maisha yako au ni maisha ambayo yani unawasemea wanani walala hoi wengine, yani unapitia kupitia wewe?
Yeah. Unajua msanii ukiambiwa ni kioo cha jamii, una stahili ufanye kitu ambacho mtoto akikiona kile kitu basi kiwe kwa upande wake kimshangaze, alafu kimfurahishe, kisimchukize.
Sasa.
Yani akishangae tena kisimchukize, lakini akipende.
Sasa.
Ya msanii. Kwa hiyo mimi nimeamua kufanya katika ile video ya mapambano, nimeamua ku director ameona kabisa wimbo wangu unaendana na staili kama ile, angalau kufikisha ujumbe fulani kwamba ni muda wa mapambano. Ulale nje, ulale ndani, sasa hivi ni time ya mapambano.
Sasa. Sasa. Muda hapa. Kwa sababu pale nimeona unamnyanyua mwenzio bana, time hii bana, muda huu wa kwenda.
Yeah. Nawaambia bana time ukilala nje yote ukifanya nini?
Sasa mimi nimeona ule mtaa ni wa watu, yani tuseme watu ambao wanaishi ule mtaa ule.
Yeah.
Nimeona ni watu ambao yani wote tuseme ni wahuni, yani mnaishi maisha fulani hivi, yani kila mtu hataki kujua, kwa sababu umetoka pale ukaja wale ukakuta kundi la watu pale ukawapa tano, na wengine ni wanawake pale umewapa tano, wewe ukaamsha zako.
Yeah. Yeah.
Ina maana kuna maisha fulani ambayo wewe unaishi ndio yale kwamba mimi bana natoka nyumbani kwangu nikimkuta jirani yangu hapa mimi nampa tano, mimi hakuna maongezi tena, mimi naamsha tu.
Yeah. Yeah, unajua
Au tena ndo mambo kama hayo ambayo anataka director wewe ndo unafanya.
mbali ya director kunielekeza mambo kama yale, mimi mwenyewe ndio official yangu nilivyo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kila mtu, yani kila mtu na awe mdogo, kuanzia mdogo mkubwa, yani wote mimi nakubali, yani sinaga kinyongo na mtu.
Sasa. Sasa. Unakubali. Sasa.
Na ndio maana hata kwenye video kama uliona kuna sehemu nimepita nikasalimia kina mama, mimi mwenyewe ndio nilivyo, yani katika mbali na pale ulivyoona pale.
Okay.
Kwa hiyo napenda sana ukaribu na watu, kuheshimiana na watu, yani napenda sana ujumla na watu yani.
Okay, sasa.
Yeah.
Sasa Msakahiti, mashabiki zako watarajie nini wakati huku mbeleni kwenye mziki wako, watarajie kitu gani labda?
Mimi mashabiki wangu watarajie makubwa ambayo yanastahili msanii yote ambaye, yani watarajie makubwa ambayo msanii yote ambaye anatekana awe nayo.
Sasa. Okay.
Yeah.
Mimi nina swali la kumuuliza Msakahiti.
Naam.
Yaani kwa sasa hivi uko kwenye lebo ama haupo kwenye lebo?
Mimi kwa sasa nipo kwenye lebo ya ZNR.
Lebo gani? Na vipi kule tetesi zilikuwa tunasikia pale umeingia kwenye lebo ya WCK na siku mbili ukatoka.
Yeah. Yeah.
Sababu ni nini cha kufanya utoke kwenye ile lebo? Maana kuna story nyingi zinasema mara
Unajua
Kwa sababu
unasema sio umeomba simu, hela ya simu.
kwa sababu mpaka leo bado watu hawajajua kwamba Msakahiti katolewa na nini kule nini.
Hawajajua kwenye lebo watu hawajui.
unajua mziki hizi lebo unavyofuata lebo, fuata lebo ambayo msanii anastahili apate lebo ambayo iko serious na mziki.
Kweli.
Kwa sababu mpaka kitendo mimi cha kufanya mziki nimeupenda.
Kweli.
Sasa na wewe nawe ambao unataka kunisimamia mziki wangu, kwanza onyesha ukaribu, alafu onyesha sana juhudi zako wewe kwa ili mimi niendelee kufanya juhudi zaidi. Kwa hiyo mimi nimeona kabisa upande ule hakuna, hawako serious na
Okay. Okay.
Je, na hizi tetesi ambazo tunasikia uliomba simu imekuwaje?
mziki.
Umeomba hela ya simu, sijui unaambia sijui utajiri wako, mimi siwezi kutunga mpaka nitunge kwenye simu miziki yangu au mistari yangu.
Unajua mimi nimemshangaa sana. Unajua nimeshangazwa na nini? Wewe ni bosi wangu wa mziki, sawa? Tayari umeshajitangaza wewe ni bosi. Lakini mwisho wa picha mimi nakuja kukwambia bana, mimi msanii wako, Simu yangu imevunjika. Unavyoniona hata sasa hivi siwezi kusupport kitu chochote. Mimi simu yangu imevunjika. Kwa hiyo mimi simu yangu bado na intirafa kitu fulani.
Sasa.
Sasa unataka mimi nitunge mziki, unataka mimi ni support mambo ya lebo. Simu mimi yenyewe nimekwambia kwamba simu yangu ina matatizo ya kitu fulani.
Sasa.
Wewe pale mimi itakuwa mimi nakuomba simu ama wewe mwenyewe unafaa uelewe kabisa kwamba hapa jukumu lako ni nini kama bosi.
Sasa ina mimi nilivyosikia siku moja baada ya hiyo umesajiliwa leo, yani asubuhi yake ndio umetangaza hiyo issue ya simu.
Issue ya simu ilikuwa, yani issue ya simu ni yani hakuna, so sijaomba simu.
Wewe sema tu kweli, sema tu bana, ndio kweli nimeomba simu. Bosi sema bosi nimeomba
Hapana.
Yaani tuache utata kati ya WCK, bosi wake na bosi wa ZNR.
simu. Sema tu.
Wewe unaona nani yuko serious katika mambo haya?
Bana Zena yuko serious.
Yuko serious.
Kwani kwenye hiyo ZNR mko wasanii wangapi?
Yeah, yuko serious na wasanii tuko kama tuseme watatu.
Ambaye ni wewe
Ni mimi, KK na Ali Muwe.
Ali Moya.
na Utilo.
Tilo sawa, hata kama ni msanii lakini bosi, ni tajiri vile vile.
Tajiri. Okay, tajiri
Yeah.
Oh, kumbe
tutakuona na msanii wako.
Yeah.
ina maana kumbe issue ndo kama hivyo mashabiki zetu, jamaa kumbe aliomba simu kweli. Lakini bosi alikuwa
Nataka Msakahiti, tunakuona sana una ukaribu sana na Chui Dume.
Yeah.
Chui Dume ngoma zake baadhi ni ngoma ambazo hata mtu ambaye mtu mzima yani akizichukua zile akisikiliza atasema huyu nani huyu, unaona.
Yeah.
Hasa wewe kwa kuwa uko karibu sana na yeye, yale ni maisha yake halisi anayoishi, ama ni labda mtu amkorofishe ndio afanye, au yani ni life yake yeye kama yeye?
Unajua huu muziki una keda moja.
Sasa.
Mtu ana vibe, kila mmoja ana vibe na kila anachokifanya.
Okay.
So, yani mara nyingi sana naweza nikasema ni vibe kwa upande wake yeye ipo kama vibe. Lakini sio kwamba ni uhalisia wa yeye jinsi alivyo, lakini ni vibe yani kutoka naye mwenye na vibe lake.
Sasa. Sasa wewe ushawahi kumuona kwamba Chui Dume ameingia studio akaimba vile afu akaja akakaa akasema kwa nini nimefanya vile? Au yeye hawazi yeye.
Unajua yule anawaza kwa nini binadamu unapomkosea mwenzako usipowaza kwamba mimi kwa nini huyu jamaa nimemfanyia vile, basi ama kweli wewe sio binadamu.
Sasa. Okay.
Hata kama ukifanya jambo gani unaweza ukamfuata mtu ukampiga alafu mwisho wa siku lakini huyu jamaa nilimpiga vibaya bana. Umeona? Lakini sasa tuseme ni kitu ambacho pia yeye mwenyewe pia anajutia.
Okay. Alishawahi kuja kukufuata akasema leo nataka nimuimbe mtu fulani, nimchane mtu fulani, akuombe wewe ushauri, alafu wewe ulishawahi kumshauri bwana mchane huyo?
Unajua mtu akizingua unamwambia bana nione, lakini kama kazingua. Bana unataka kumchana huyo mtu kwa sababu gani? Nikiona kwamba huyo mtu alizingua, basi mimi nakwambia kabisa wewe kama kawaida chafua. Yaani wewe chafua, yaani hiyo haipingwi, chafua.
Okay. Msakahiti, mimi nataka kwanza niseme ngoma yako ile ni ngoma kali na umekuja na mabadiliko mazuri sana kwenye ile ngoma yako, na tunaomba Mungu watu wazidi hivyo, na uwe mshauri wa watu wengine, kwa sababu unajua mziki wetu akizigua unakufa kwa dharau, kuchukiana, chuki.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi nikikushindwa wewe Msakahiti, nitakutafutia mtu mwingine ambaye anakuweza wewe ili akudisi wewe, mimi nionekane mwema, alafu mwanzane tena watu wawili, unakuwa tayari wewe Msakahiti unabifu na watu hawa wawili, mimi na yule mwingine.
Yeah. Yeah.
Yule mwingine tena akiona anamshindwa Msakahiti atatafuta mtu mwingine, na kuwa bifu inazidi kuwa kubwa mara nyingine.
Yaani mimi ninachowashauri watu wa design kama hiyo. Yaani kuliko mtume mtu, wewe njoo wewe mwenyewe.
Si, naona kama umetudisi sisi kidogo.
Unajua mimi bana, usema kweli na wakubali sana, siwezi sema kwamba siwakubali.
Unaona? Sawa sawa.
Yaani tuache unafiki kwamba nawakubali. Na katika ngoma yenu ambayo mimi nimeikubali ile ngoma ambayo mnasema kwamba nimehadisi na ile ngoma ya mabosi madando. Bana vile ngoma nimeelewa. Kwa hiyo mimi nakuja kuona kuna pointi kwamba mtu anamwambia bosi wake muongo. Basi ukiona yaani akishikwa na njaa lazima amwambie bosi wake baba bosi ni muongo.
Ile haikuwa njaa, ile tunaisema live,
Na kweli ya.
tuliahidiwa nani wifi.
Ya.
Tuliahidiwa na bosi wifi, ametuambia huu wiki mtapata wifi. Sasa Tukawa tunaisubiri ile wifi, kaona wifi bora haiji, na bosi ukimwambia anakuambia mara tairi imepasuka.
Na ule mwingine naye aliahidi kuwa tarehe 3 mshigo mtapata.
Tarehe 3 tutapata hela, ndio yule bosi Kayonda. Ikabidi hapa ngoja tuende studio ili mradi watu wote wajue siri ambazo ziko, kwa sababu sisi tunaongea kila siku vipi hapo vipi hapo.
Ya, mimi mwenyewe nimeipenda sana ile nyimbo, ndio maana nikasema dawa ishikwa.
Yeah.
Sasa unajua ile si ujumbe kwa sababu yenu nyinyi, kwa sababu unabeba ujumbe kwa watu wote ambao mtu akishikwa na njaa, wewe bosi wangu muongo kama nini, tangu nimwambia nirushie Msimbazi mpaka sasa hivi.
Okay, yani tuseme Msakahiti katika wasanii 11,
Yeah. Yeah.
yani au tuseme watatu wameanguka hapa, awepo Chuidume, awepo Tilok, awepo na J-Shine, utamnyanyua nani wa kwanza?
Yeah. Yeah. Yaani mtu ambaye anataka nimnyanyue.
Yani kaanguka hapa papo.
Bana, mna mitego mibaya.
Wewe msanii wako wa kwanza utamnyanyua hapa nani?
Bana, bana ngumu. Yaani nikiangalia wote wazuri kwangu, unajua.
Wewe sasa hapo ndo imetokea sasa, imetokea. Na yeye kila mmoja hapa anasema bana Msakahiti bana, mimi hali yangu bana sio nzuri.
Ninyanyue.
Wewe ninyanyue hapa tufike hospitali, wewe utambeba nani bana?
Bana, mimi bana hapo kwa kukataa lawama, bora mimi nipate lawama. Mimi nawaacha wote.
Sio kuacha wote kwa sababu sisi tunataka mtu mmoja tu bana.
Hapo lazima upate mtu mmoja.
Msakahiti kweli amefanya
Unajua
Wewe mkatae, watu wawili hapo wakatae.
mimi ni hivi. Kuna kauli moja inasema hivi, kifo cha watu wengi hakiumi.
Sasa.
Sawa. Sasa kama kifo cha watu wengi hakiumi, mimi nikiwaacha wote wafe kwa pamoja, mimi naona ni fresh, kwa sababu nitakuwa nimeonyesha upendo kwa wote.
Yaani hapo tuseme Msaka ameruka
Kwa sababu wote hizi.
Ameruka swali.
tu. Okay, twende tuseme kati ya umewekewa nani huyu? Umewekewa D Cobra, ukawekewa na Alimuya, ukawekewa na Dragon.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo utamtoa nani? Yaani katika wasanii wako bora ambao unaona bana huyu ni msanii wangu mimi namkubali sana. Kati ya hao watatu utamtoa nani?
Yaani kumtoa ambao ni bana huyu ndo namkubali.
Yaani huyu ndo namkubali, unaachana na wawili hawa bana, hawa wawili nyinyi fanyeni muziki tu, lakini siwafuatilii mimi.
Sasa mimi namkubali mwanangu Alimuya. Namkubali mwanangu Alimuya. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu gani nimemkubali Alimuya? Alimuya anaupenda muziki.
Sasa.
Yaani ule kiukweli, muziki anaupenda. Yaani muziki akilala akiamka, basi muziki anauwazia sana muziki. Kwa mtu ambaye anapenda muziki, mimi naona ni mtu wangu wa karibu sana.
Okay.
Ya tofauti na kama vile tuseme kama Dragon. Hasa Dragon sawa ni mkali na vile vile anafanya vizuri.
Sasa.
Lakini mwisho wa siku tuje kuona anaweza kadisiwa hapa na hapa tayari amekausha. Ala anakuwa ana uwezo.
Okay.
Kurudisha diss track ni vizuri.
Sasa.
Ya, lakini kama vile Alimuya atarudisha diss track kwa sababu si anapenda muziki.
Okay. Sasa.
Ya.
Msakahiti, kwanza tunakubali kwa time yako, tunakubali na pia ushauri wako, na pia hapa bado hatujaona ushauri ambao tunasema bana, huu ushauri Msakahiti katoa ushauri mzuri kwa wasanii wenzetu, yani wasikate tamaa, kwa sababu watu wengi wametoka mbali.
Yeah. Yeah.
Msakahiti tunayemuona sasa hivi sio Msakahiti ule wa mwanzo, sijui kwetu ni chogo ile ya kitambo, ile nyimbo za kitambo alikuwa wanaimba, labda hakukuwa na washauri.
Yeah.
Sasa hizi najua kabisa washauri wapo, ya kitu kama hicho, na unafanya tofauti tofauti.
Wapo, yeah.
Tumeona ile Kelma, tumeona hii Chirochedi, tukaona na hii ya juzi hapo.
Yeah.
Unaona vitu vinakuja tofauti tofauti, hatujui tunatarajia vitu vizuri zaidi.
Yeah.
Lakini hao wasanii wetu wakizigua huwa wanapenda kukunja sana. Unaona?
Yeah.
Sababu sasa hivi Msakahiti akatoka bwana yuko ZNR, lakini sio watu wachache watamfuata bosi kumwambia yule jamaa hivi huko hivi, unaona.
Yeah. Yeah.
Sisi hatuna bosi. Sisi kusema ukweli, sisi hatuna bosi.
Yeah.
Sisi wote
Sisi wote ni matajiri wetu.
Tunasaidiana, ya, kusaidiana.
Kwa sababu mimi sasa hivi ukiniambia eti mimi nimekaa kwa tajiri, Msakahiti atakaa kwa tajiri mmoja, kwa sababu pale kuna saini, unaweza ukaweka saini bana, mimi niko ZNR.
Yeah.
Lakini sisi hatuna saini yoyote, sisi tunafanya na msanii yoyote yule atakaye kuja bana, sisi tunataka kufanya, sisi tunafanya. Lakini sasa wengine wanatukataa sisi kupitia kwa nini kamfanyia mtu fulani.
Yaani mtu anabifu na Msakahiti, kwa nini kamfanyia Msakahiti? Unaona, tukataa sisi, lakini sisi tunakubali bwana, mtu tukatae, lakini sisi tufanye kitu ambacho tunaona kina manufaa mbele. Unaona? Sasa Msakahiti hapo utawaambia maneno mawili matatu na utawaambia platform zako, unapatikana kwenye platform gani, yani ili mradi watu wazidi kukufuatilia zaidi.
Yeah, kwanza mimi cha kuambia wasanii, hasa wasanii wenzangu, kwenye mziki dharau sio nzuri.
Sawa sawa.
Cha kwanza wasanii wapunguze dharau, waachane na dharau kwa kifupi.
Sawa
Maana sio kupunguza, waachane na dharau. Pili, watu wasapotiane sana. Usiwe una support useme ah, Sudi yule Sudi mimi namuelewa. Yule bwana mimi niko naye karibu, acha ni mposti aone kwamba mimi nimemposti.
Sawa sawa.
Wewe ukiniposti mimi kama ukinisapoti, kitu gani ambacho kinakupa, yani kitu gani utapungukiwa? Kwa sababu kama ni MB unaingia ma TikTok, unaingia wapi? Yani kunisupport tu, kushare, kulike pale, sio ni kama ni kazi kubwa.
Sasa.
Kwa hiyo mimi napatikana katika platform zote, katika FB Msakahiti Msaka, ukiingia YouTube Msakahiti, na vile vile hata TikTok Msakahiti na I6.
Sasa.
Ya, katika platform zote mimi napatikana.
Okay, basi ndo kama hivyo Msakahiti amesema anapatikana platform zote. Na tuzidi kumfuatilia kwa sababu wasanii wetu wengi wanataka support, lakini mtu unakuta anatoa ngoma mwenyewe anachoka, na huku kudharauliana. Tukisema sisi tungemdharau Msakahiti bana, Msakahiti nini, tusingemuita hapa kwa sababu ya chuki.
Respect,
sababu yeye mwenyewe katu respect, katoka huko kaja tumekutana kitu kama hicho, unaona. Lakini tunashukuru sana na mashabiki zetu wote, mzidi kumfuatilia huyu jamaa anaitwa Msakahiti, mzee wa kugubula kurumba.
Yeah. Bana, na vile vile na pointi moja katika wasanii wetu wa Kizigua. Maana nilitoa pointi kwa wasanii wote. Lakini hii ni pointi kwa wasanii wa Kizigua.
Wasanii wa Sawa sawa.
Wasanii wa Kizigua, mimi bana nataka niwaambie jambo moja. Yaani light ingekuwa tunafanya, yani wote tunasapotiana kwa nia moja, si tungekuwa tunafika mbali sana. Yaani tungekuwa tunafika mbali sana. Na ushauri ambao mimi natoa, yaani kama itawezekana kushikwe msanii huyu mmoja, akishikwe msanii mmoja afanye collaboration hata kama na Alikiba, hata kama Diamond, akifanya collaboration na sisi wote tunakuwa tunafanya support kwa mwenzetu huyu, tunateua msanii huyu mmoja.
Mimi hii pointi nimeikubali Msakahiti.
Ya, tunateua msanii mmoja, alafu yule msanii sharti hili moja aimbe Kizigua. Si mnataka mziki ufike mbele wa Kizigua? Si mnataka maneno ya Kizigua afike mbele?
Mimi nimekubali.
Watu wafanye hivyo.
Mkimkosa Diamond hata Mario tu.
Mario, mtu aimbe hata na Mario, lakini Kizigua.
Msaka umeleta idea nzuri sana.
Kizigua.
Modaze nijifunze kwa Msakahiti kutoa vitu vizuri nini. We.
Ah, kwa sababu unaimba msanii mkubwa alafu unasema anaweza Kizigua kifike mbele.
Lakini
alafu kwa Zigua unaimba Kizigua. Ukifika kule kwa wasanii wakubwa ambao watakufikisha mziki wako, wewe tayari unaanza kuimba Kiswahili. Sasa ndio umetufikisha nini?
Hujatufikishia kitu. Hajatufikishia chochote kile. Na wewe Modaze ni kazi ya kuleta akina Gondo studio. Hao ndio watu wa zamani. Unaleta makomedian, lete Diamond hapa. Basi tunashukuru sana. Tunasema sisi bana tumemaliza salama kama tulivyoanza. Bonge naye wamalizie na maneno yao.
Ah, mimi sina chochote cha kuambia zaidi leo siko sawa, kichwa kinaniuma. Ila ndio maana unaona speaker leo alijatema.
Unataka vidonge.
Nataka vidonge. Mabosi na mabosi leo yo singuli nyingi ni yo mkano tu. Yo kanosi shuri kama kuleba wewe ufe male.
Mikono miwili.
Mikono miwili tu. Yo 10 tu.
Ah, hey.
Eyo.
Ule.